Bajeti imependekeza kupunguzwa kwa bajeti kadhaa kwenye makadirio ya kwanza ya nyongeza kwa mwaka wa fedha wa 2024/2025 ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Kamati hiyo imependekeza kupunguzwa kwa shilingi bilioni 3.2 katika ajira zilizotengewa jumla ya maafisa wa polisi 2862. Nyoro hata hivyo amedokeza kuwa NPS itapata ziada ya shilingi bilioni 3.5 ili kuongeza mshahara kwa maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakiishi katika hali ngumu maishani.
Honorable Speaker, there was a Maraga task force, Honorable Speaker, that went around the country to look at the situation of our security officers. Security officers are our brothers and sisters, but they continue to live in a manner, Honorable Speaker, that is subhuman. One, because as we know, they don't have a voice, they don't have a union. Honorable Speaker, this House has listened through the Budget Committee to the cries of our security officers, and we have input Kenya shillings, 3.5 billion Kenya shillings for enhancement of salaries for our security officers, Honorable Speaker, in line with the Maraga Task Force. Second thing, we have provided money for coffee cherry fund, Kenya shillings 3 billion. And Honorable Speaker, we have also provided monies 2 billion to start paying the coffee debts owed to coffee farmers, Honorable Speaker, and coffee societies. Honorable Speaker, we have provided monies for sugar reforms, which we continue, Honorable Speaker, to provide for us to continue supporting our sugar cane farmers.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi muhimu. Endelea kuganda nasi.